إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، إن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa waumini mapenzi ya kweli kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akajalia juu ya viashiria na alama ambazo zinaonyesha juu ya mapenzi hayo kwa kila yeyote ambaye atakuwa anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko alama ambazo zinatakiwa zidhihiri juu yake. Alama ya kwanza, ibadallah, ta'atu nabii sallallahu alaihi wasallam wattiba'u sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtii mtume na kuzifuata sunna zake. Hii ni alama mojawapo ya wale wapenzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, katika viashiria vikubwa ambavyo vinamuonyesha Muislamu ya kwamba yeye anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona yale madhari yake, utaona katika maisha yake kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala anena ndani ya Qur'ani, anasema ikiwa ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi ya kweli, basi nifuateni mimi mtume sallallahu alaihi wasallam, atakupendeni Allah jalla wa ala. Kwa muislamu yoyote ambaye anadai ya kwamba yeye anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, anadai ya kwamba anampenda Allah jalla wa ala, jambo hili litaonekana namna yeye anavyompenda mtume sallallahu alaihi wasallam, anavyomtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallama, dhahiran wa batina, nje na ndani. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu wa man yaba ya rasul Allah, masahaba wakamuuliza mtume, wakashangaa ni nani atakayekataa kuingia katika janna, nani atakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo amekataa. Qala Fudhail ibn Iyad, qala al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala, i'lam anna alamata hubbi Allah ta'ala wa hubbi nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa haqiqatu al-hubbi al-ittiba' kama qala ta'ala fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwanawazuoni wa Kiislamu.
Al-Qadhi Iyadhi ananena akisema, tambua ya kwamba mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uhakika wa mapenzi ya kweli ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah jalla waala, fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni mimi mtume atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili ndugu yangu Muislamu, linaloonyesha ya kwamba Muislamu ana mapenzi ya dhati kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kathratu salati wassalami alayhi sallallahu alayhi wasallam, ni kukithirisha kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimi wako ukakithirisha kumswalia, hasa leo siku ya Ijumaa ni siku ambayo Waislamu tunatakiwa tukithirishe kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni alama ya mapenzi juu ya mtume wetu Muhammad. Ashauqu lidhikrihi, Muislamu kuwa na shauku ya kumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, waliktharu min as-salati wassalami alayhi fi kulli waqt, na kukithirisha kumsalia na kumtakia salamu mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakati, siyama yawm aljumaa, hasa hasa wakati wa aljumaa, wa inda dhikrihi, na wakati wa kutajwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, au dukhulihi fi duaihi, au unapoingia katika dua, unapoanza kuomba lazima umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam lazima umsalie, ni jambo la sunna kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Man salla alayya wahida, yoyote atakayenisalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atamsalia mtu huyo mara 10. Na Muislamu anatakiwa asiwe ni bakhili. Anapotajwa mtume mbele yako katika kikao, katika mimbari, basi wewe umtaje mtume, umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, hili pia ni jambo la pili ambalo linaonyesha kuwa wewe una mapenzi ya dhati kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, jambo la tatu ibadallah, tawqiruhu wa ta'ziruhu wa ijlaluhu. Jambo la tatu ni kumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam na kumheshimu mtume na kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam. Ihtiramuhu hayyan wa mayita, kumheshimu mtume alipokuwa yupo hai na hata amekufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tawqiru sunnatihi wa ahadithihi, na kuziheshimu sunna zake na hadithi zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ambao ikija sunna ya mtume akiambiwa hii ni sunna, asema hii si sunna, hii ni sunna tu, anaidogesha kana kwamba siyo sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, anaidharau na kuishusha hadhi na kuonyesha ya kwamba ni kitu kisichokuwa na thamani. Ibadallah, miongoni mwa alama zinazoonyesha ya kwamba wewe unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima uziheshimu sunna zake, uzipende sunna za mtume katika muonekano wako, madhahiri yako, mavazi yako, maneno yako, katika familia yako, unazitukuza sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ili wamwamini mtume sallallahu, ili wamwamini Allah jalla wa ala na mtume wake, watu'azziruhu, na ili wamnusuru, watuwaqiruhu, na wamheshimu, wamtukuze mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah, i'lam anna hurmata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da mautihi wa tawqirahu wa ijlalahu lazimun kama kana hala hayatihi. Anasema al-Qadhi Iyad rahimahullah, fahamu ya kwamba kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake na kumheshimu na kumtukuza ni jambo la lazima, Kama alivyokuwa hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, jambo la nne ndugu yangu Muislamu, katika yale mambo ambayo yanaashiria na kuonyesha ya kwamba wewe ni kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mahabbatu man yuhibbuhum min ali baitihi was-sahabati alkiram, ni kuwapenda wale wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam min ali baitihi, katika watu wa nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahabati alkiram, na masahaba watukufu. Kwa sababu sisi Waislamu wa zama za leo hatuwezi tukampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko vile walivyompenda masahaba asalafu salih, wema waliotangulia. Hatuwezi tukawazidi katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Rawahu al-Bukhari. Amepokea Imam al-Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alama ya imani ni kuwapenda ansar, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika alama ya iman, na alama ya unafiki ni kuwachukia ansar. Ibadallah, Muislamu yeyote ambaye ataonyesha chuki zake na kuwa na nongwa kwa masahaba wa Mtume, huyo hajampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na ndiyo maana Ahlus Sunna tuko kinyume na Arrafidha, tuko kinyume na Mashia ambao wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wao kinyume chake ni kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ayuha nnas, jambo la tano katika yale ambayo yanaonyesha ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, al-ishtiyaqu liru'yahu wal-liqa'i bihi yawm al-qiyama, ni kutamani kuonana naye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kukutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama. Na wale watakaobahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ndoto, basi wamemuona kwa haki. Katika mambo ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yuaddu ahaduhum au yawaddu ahaduhum law ra'ani, katika watu wenye mapenzi zaidi katika umma wangu kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama ni watu ambao watakaokuja baada yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama, atatamani mmoja wao lau angeniona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ibadallah, kumpenda Mtume si jambo la madai. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama laisa da'awa, si madai ambayo hazijasimamishwa hoja juu yake kama wanavyodai walio wengi katika Waislamu wa leo. Ibadallah, tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudhihirisha yale madhahir ya sunna, kwa kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, sunna za mavazi, sunna za kufunga, swala mbalimbali za kablia na baadia, kusimama usiku kusali na kufanya ibada, wake zetu kujistiri na kupenda shaira na zile nembo za Uislamu. Haya ndiyo mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'du. Ayuha an-nas ibadallah, enyi waja wa Allah, hakika Baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuondoka zile karne tatu bora alizoziacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuondoka watu wema, walitokea watu na vizazi vilivyodai mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuanzisha sherehe mbalimbali za maulidi na kuanzisha shughuli mbalimbali, ikawa watu wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bali katika mazazi hayo imekuwa leo ni fujo, watu wanakata mpaka viungo vyao na kutembea na mabendera na kufanya mambo mbalimbali ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, hakuyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala mwongozo wowote. Ibadallah, haya siyo mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ambazo zimezuliwa katika zama zilizokuja baadaye, watu wakazua mambo ya uzushi ambayo hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakufanywa na Mtume wala hayakufanywa na as-salafu salih na wema waliotangulia katika watu waliokuwepo katika karne bora. Ukiuliza masahaba walifanya, hawakufanya. Ukiuliza atabiuna walifanya, wanafunzi wa masahaba, je, walisherehekea mazazi ya kuzaliwa kwa Mtume? Hapana. Ukiuliza maimamu wanne, maimamu wetu wa Kiislamu, maimamu wa madhehebu nne, al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, muulize alisherehekea maulidi? Hapana. Muulize al-Imamu Malik, imamu Dari al-Hijra, je, alisherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapana. Muulize al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, je, Imamu Shafi'i alisherehekea kuzaliwa mazazi ya Mtume? Alisherehekea mazazi haya? Hapana. Muulize al-Imam Ahmad ibn Hanbali Ash-Shaybani, hawajasherehekea. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, kikatokea kizazi. Mwanzo wa mambo haya yalianzishwa na daula Fatimia, ilikuwa ni Fatimia Empire katika nchi ya Misri, tena ilikuwa ni dola ya Kishia. Qatalahumullah, baada ya kuona manasara tarehe 25 Disemba wanasherehekea kuzaliwa kwa Isa, mtawala akaleta ushauri na rai na mtazamo wake katika Uislamu ya kwamba na sisi Waislamu mwaonaje tuanze kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo limekuwa ni janga katika umma wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili hakuna dalili yoyote ndani ya Qur'an, hakuna dalili yoyote ndani ya Sunna, hakuna dalili yoyote ndani ya kauli za as-salaf as-salih, bali jambo hili lina madhara ndani ya Uislamu. Miongoni mwa madhara, ndugu yangu Muislamu, ni mudahatu shar'i al-hakim wa ihdathu 'idin lam ya'dhan bihi Allah, ni jambo la kuifananisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria yenye hikma, na kuzua sherehe ambazo hajazitolea mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shari'a al-hakima, hakika muweka sheria mwenye hikma Allah, lam yaj'al lilmuslimina min al-a'yad illa 'Eid al-Fitr wa 'Eid al-Adha, hakuwawekea Waislamu sherehe yoyote isipokuwa Eid al-Fitr na Eid al-Adha, wa yawm al-jum'a Eid usbu'iyya, na siku ya Ijumaa ambayo ndiyo sherehe ya wiki kwa Waislamu. Falihtifalu an-nas bimaulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam yumathilu ihdath 'Eid rabi' fi al-Islam lam yashra'ahu Allah ta'ala wala rasuluhu. Kusherehekea birthday, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili linazusha idi mpya, sherehe mpya katika Uislamu, sherehe ya nne ambayo hakuifundisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo haijafundishwa na Uislamu.
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yoyote ambaye atakayezusha katika dini yetu hii jambo lolote ambalo halimo, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa kwa Anas radhiyallahu anhu amenena, amesema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yawman yal'abuna fihima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina aliwakuta washirikina wana siku mbili ambazo wanasherehekea katika siku hizo. Faqala ma hadhani alyawman, Mtume akawauliza ni siku gani hizi mbili? Faqalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, wakamwambia tulikuwa tukicheza na kusherehekea katika siku hizi mbili katika jahiliya, yani kabla ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni idi nyingine, sherehe nyingine zilizo bora kuliko hizo, yaum al-adha wa yaum al-fitri, ambao ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Rawahu Abu Daud. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusherehekea na kusimama na kujikusanya katika sherehe mbalimbali katika miji mbalimbali, watu wakiadhimisha, wakapika vyakula, pakafanywa mambo mbalimbali, mambo mengine ni ya munkarat. Jambo hili halimo ndani ya Uislamu, ni mambo yaliyozidishwa zidishwa, yaliyoongezwa ongezwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo hayamo. Athania, madhara ya pili ni atashabuhu bi ahli alkitabi fi ibtida'i almawasim, ni katika kujifananisha na ahli alkitabi min alyahudi wan nasara, ni katika kujifananisha na mayahudi na manasara. Inna manhaj alislami yaqdi bi mukhalafati taraiq alyahudi wan nasara, hakika njia ya Uislamu inakwenda kinyume na njia ya mayahudi na manasara. Alladhina ghalaw fi anbiyaihim, ambao walichupa mipaka kwa manabii wao, wa rusulihim, na mitume wao. Fahtafalu bimawalidihim, wakasherehekea mazazi yao, hatta akhrajuhum an maratibihim albashariya, mpaka wakawatoa hao manabii katika daraja yao ya ubinadamu, wakawasifia kuwa ni miungu. Angalia manasara walivyotengeneza sherehe mbalimbali, wakamsifia Isa kuwa ni Mungu, wengine wakasema ni mwana wa Mungu. Vile vile kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaddu taqlidan litilka almawasim almuhdatha, inahesabika kuwa ni kuiga hiyo misimu iliyozushwa, kaidi almiladi almarufi, kama sherehe ya mazazi ya Isa ambayo inafahamika. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatab'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu. Qalu ya rasul Allah al-yahuda wan nasara? Qala faman? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi mtafuata mila na mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, mtawaiga. Wallahi mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka wakipita watu hao katika shimo la mburukenge, wakiingia hao Mayahudi na Manasara, kwa vile mtakavyowaiga wao kwenye mambo yao, mpaka wakiingia kwenye shimo la mburukenge, na ninyi mtaingia kwenye shimo hilo. Masahaba wakamuuliza Mtume, qalu ya Rasulullah alyahuda wan nasara, wawakusudia Mayahudi na Manasara? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao mtakaowaiga? Hakuna wengine. Angalia leo Waislamu walivyowaiga Mayahudi na Manasara. Leo kwenye sherehe na baadhi ya maulidi zinapigwa gitaa, vinapigwa vinanda, Zinaimbwa nyimbo na kasida mbalimbali, bali kuna michanganyiko ya wanaume na wanawake kama vile wanavyofanya Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri mambo haya, bid'a zitakuja kuzuka, zitakuja kutokea, lakini vile vile kutengeneza vyakula maalum na kupamba misikiti na kuzipamba barabara na kuweka taa katika misimu ya maulidi ni mambo yameigwa kwa Manasara. Manasara wanaposherehekea sherehe zao ndiyo wanaweka taa, wanapamba majumba yao, wanapamba masinagogi yao kwa vitu mbalimbali, na sisi Waislamu tumeingia katika mambo hayo. Mafsada mengine na madhara mengine, imatatu sunani, ni kufa sunna. Zinapozuka bid'a, watu wengi wanazipa nguvu bid'a na sunna za mtume zinakufa. Wa fathu babil bid'i ala misra'i, na kufungua milango ya bid'a. Milango ya bid'a inafunguliwa. Angalia leo watu wanavyotumia mali kwa ajili ya kuandaa sherehe za maulidi, lakini wakajiepusha na mambo ya msingi ya dini, kusomesha watu, kufungua madaris, kufungua vyuo vya elimu. Ikawa maulidi inachukua mabilioni ya pesa kwa sababu ya kusherehekea mazazi ambayo hayakuwepo, hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utawakuta watu hao ambao wanaosherehekea mazazi ya Mtume ni watu wako mbali na sunna. Angalia katika mavazi yao, angalia katika muonekano wao, angalia katika madhahiri zao, hutowakuta ni watu wenye kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullama dhaharat bid'atun khummidat sunna, kila zinapodhihiri bid'a sunna huwa zinakufa. Fa inna inshighala an-nas bihadhihi almawasim almabdu'a almubtada'a, hakika watu kujishughulisha na hii misimu iliyozushwa, yazhaduhum fi ihya'i sunani athabita, jambo hili linawatoa katika kuzihuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimethibiti. Ibadallah, jambo la mwisho nitakalolitaja hapa, iko mikhalafa mingi. Jambo lingine ni wuqu'u almukhalafat almuharrama, ni kutokea mikhalafa ya haram, min ikhtilati wal munkarat, nako ni kuchanganyika wanaume na wanawake, michanganyiko kwa sababu sio jambo la ibada. Wanawake wakaenda mutabarrijat, wamejipamba, hawajavaa stara, wengine wakatoka usiku na walimu wao wa bid'a na mashekhe wao wa bid'a, wakatoka na mabinti, wakatoka na vijana, fitna ikatokea katika madaris za bid'a. Lakini mambo ya munkari kama tulivyoeleza, watu wakatumia vinanda, magitaa, pakaimbwa nyimbo, wakatunzwa wanawake mbele ya wanaume. Mwanamke anasimama kusoma mlango wa ngapi, anatunzwa na wanaume. Lakini mambo haya pia, munkari uliokuwa mkubwa, yamewaingiza mambo haya katika kumfanyia ghuluu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwadhimisha Mtume na kupita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo katika hadithi aliposema, la taturuni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam, msipituke kunisifia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyomsifia manasara Isa mwana wa Maryam. Angalia maneno yanayosomwa, watu wakawa na itikadi mbalimbali ya kwamba unaposoma mlango wa 4 anahudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maqam. Kuna kipengele kinaitwa al-maqam. Al-maqam ni itikadi ya kwamba unaposoma mlango wa 4 pale Mtume huwa anashuka, anakuja. Mpaka Al-Busiri katika Al-Burda, kitabu ambacho wanakisoma masufi wengi, Al-Busiri, Al-Burda ya Al-Busiri, akataja maneno innal habiba ma'al ahbabi qad hadara wasamaha al-kull ma qad mada wa jara.
Angalia maneno ya shirki haya, waliyadhu billah. Wanaitakidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal habiba ma'al ahbabi qad hadara, hakika kipenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na vipenzi wengine amehudhuria katika maulidi hii. Wasamaha alkulla ma qad madha wajara, na akawasamehe watu wote waliokuwepo hapa yale yaliyopita na yajayo. Je, Mtume ana uwezo wa kusamehe madhambi? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini itikadi hizi ni itikadi ambazo zimetokana na ghuluu na watu kuchupa mipaka kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mambo mengine ya haramu ambayo yanatokea ya kujifananisha na al-kufar, ibadallah. Mapenzi ya kweli kwa Mtume, mapenzi ya kweli kwa Mtume si kucheza eti ukadai wewe ndio unampenda Mtume au ukajipiga kifua. Wallahi, mapenzi ya kweli katika Uislamu ni kusimama sawa katika dini ya Allah kwa kuifuata Qur'an na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuisoma ilmu sahihi ya Qur'an, ibadallah, na kufuata mwongozo wa Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia as-sahaba. Na hapa ndugu zangu niwaambieni ya kwamba kuifahamu dini hii, watu wengi wameanguka na wamepotea pale walipoingiza ufahamu wa dini katika akili zao. Ibadallah, dini hii tunatakiwa tuifahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume as-salafu salih, wema waliotangulia, vile alivyofahamu Abu Bakar, alivyofahamu Umar, alivyofahamu Uthman, na wewe ufahamu hivyo hivyo yale aliyofanya Mtume wakayafanya masahaba, utosheke na hayo hayo. Asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Anasema Ibn Mas'ud, fuateni wala msizushe, kwa hakika mmeshatoshelezwa. Ndugu zangu, sherehe hizi hata kama zinapewa nguvu na baadhi ya viongozi na baadhi ya mashehe wakubwa, lakini hazimo ndani ya Uislamu. Ni sherehe ambazo zimepoteza muda kwa watu wengi na wazee ambao wanafahamu, waliokuwa kwenye maulidi wakaishia kupiga madufu na kuzifadhi barazanji, hakuna elimu yoyote walioisoma. Wazee wengi wamekuja kujuta ukubwani. Tulipoteza muda kwenye kuimba na kucheza na kutembea kwenye maziara. Sasa ni muda wa kuzinduka ndugu zangu, na alhamdulillah watu wengi tunapoyasema haya wanaelewa, wale watu wenye akili wanaelewa ya kwamba hii ni bid'a na haina faida yoyote katika Uislamu, bali watu wanatakiwa wasimame katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata sunna zake na mwenendo wake. Allahumma rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم السلام.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا